Tuna mwenzetu hapa. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Kwema.
Kwema kabisa.
Za tamasha.
Mungu anasaidia.
Naona Tabora kunaendelea vizuri.
Tabora kumenona.
Kilimatinde inang'ara sasa.
Nang'ara kumenoga.
Naam. Mashallah, mtazamaji angeweza kufahamu majina pamoja na eneo unalotoka.
Mashaallah. Mimi kwa majina naitwa Kimbwi Juma Hamisi.
Ndio. Okay.
Maarufu sana Fimbo Mbaya.
Fimbo Umesikia hiyo fimbo mbaya.
Mbaya. Mashaallah.
Fimbo mbaya ina miba.
Haina miba isipokuwa ni kama ya Nabii Musa.
Ikichapa bahari na
Ikichapa bahari na kwenye vikwazo naondoa vikwazo.
Mashallah.
Kija kwa ubaya unaikuta mbaya. Kwa kuna watu wanaiona fimbo ya Musa ilikuwa nzuri lakini Farao aliona ni mbaya.
Unaikuta mbaya. Oh, Naam, naam.
Kwa ipo hivyo mashallah. Ni fimbo mbaya kwa wabaya.
Unatoka mkoa gani?
Mimi walilahi alhamdu ni mkazi wa mkoa wa Rukwa.
Rukwa.
Niko Rukwa wilaya ya Nkasi.
Nkasi.
Tarafa ya Wampembe. Maki tarafa ni Wampembe, kijiji ni Wampembe na kata yenyewe ni Wampembe.
Na mtaa Unajisikiaje kuwa hapa? Rukwa ni mbali.
Kwa kweli nimefarijika na nimefarijika sana.
Ndio.
Nimefarijika kwa kiasi kikubwa hasa. Unajua vitu vyote hasa kile kitu ambacho umekifanya kwa gharama yako huwa unakifanya kwa wivu mkubwa.
Ndio. Sawa sawa.
Na hili swala mimi naweza nikasema kwamba linawafanya watu wawe na uchu wa kazi kwa sababu wamekuja kwa gharama zao.
Kwa gharama zao.
Kwa maana mtu amedunduliza. Kwa mfano ukizungumzia kama vile kule kwetu saa hizi uchumi wetu ni ziwa Tanganyika.
Gharama ni Okay.
Lakini ziwa Tanganyika sasa hivi lina miezi na kwenda wa pili limefungwa. Kwa kujitoa saa hizi na hela yako kutoka kule mpaka kufika hapa si chini ya shilingi 56,000. Kwenda na kurudi laki na kidogo.
Laki na sehemu.
Bado hujala njiani na vitu kama hivyo. Alhamdulillah hapa kwenye tamasha hatutoi mchango wa aina yoyote zaidi ya nguvu kazi.
Mashallah.
Lakini mimi mbali na kazi hizi tunazozifanya pia darasa linalopatikana hapa nalo pia mimi kwangu linanifariji.
Kila siku baada ya alfajiri.
Baada ya sala alfajiri mnapata darasa, lakini pia usiku mnaamka mnasimama kiamu laili, mnawasilisha maombi yenu kwa Allah. Sasa hii kazi watu wanajitoa ni kwa sababu hii watu wamefanya gharama zao. Kwa mtu anaona nimefanya gharama alafu nije nisifanye nisitoke nimepata faida. Kwa mtu anajitoa. Alafu na ile mazoea, kwa sababu vitu kama hivi havijazoeleka kwetu sisi Waislamu.
Okay.
Yaani utamaduni huu haujajengeka katika jamii yetu sisi Waislamu kwamba tuna uwezo wa kufanya shughuli hizi kwa niaba ya Uislamu wetu.
Sawa.
Sasa inapotokea fursa kama hii, kumbe unapata picha kwamba kumbe Waislamu huwa uwezo wa kufanya tunao. Kwa mimi ni wasihi wanarukwa wenzangu, watu wa Mpembe, Nkasi na Manyere na Tanzania kwa ujumla.
Sawa sawa.
Kwamba kwa wale watakaopata fursa zingine za namna hii za kuja kwenye matamasha haya, basi wasivunjike moyo, waje. Faida ni kubwa kuliko hasara.
Sawa sawa.
Faida ni kubwa kuliko hasara kwa sababu tunajifunza kwa niaba ya akhira yetu, lakini pia na dunia yetu. Na si kwa niaba yetu sisi, lakini pia hata vizazi vitakavyokuja huko nyuma. Mimi namshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kunionyesha huu mwanga wa kuyajua matamasha na kuweza kushiriki. Mimi hili ni tamasha langu la pili baada ya kushiriki tamasha la Ilongo Mbeya kule.
Mbeya. Sawa sawa.
Nilikwenda walilahi alhamdu.
Ndio.
Lakini nimeona hili la hapa mwitikio kwa kweli unafurahisha.
Naam, naam.
Unafurahisha na nimefurahishwa na ufanyakazi utendaji kazi wa kina mama.
Wakina mama.
Lakini lingine pia mimi nimejifunza mama zetu huko mitaani wanazingishia niseme hivyo kwamba kuvaa mavazi ya kujistiri kuna kunyima fursa ya kujiachia na kutenda kazi. Lakini hapa mama zetu wanafanya kazi nzito nzito wakiwa wamejihifadhi.
wakiwa ndani ya
Kwa hiyo inaonyesha ya kwamba kumbe hivi vitu Mwenyezi Mungu ameviamrisha, lakini ni vitu vinawezekana katika jamii yetu.
Ndio.
Kwa mimi niseme ninashukuru sana kwa hilo. Nimefurahishwa sana na tamasha hili.
Mashaallah.
Naam. Nashukuru kwa wale walioniombea dua nifike salama, kwa sababu wapo ndio waaga na wakaniambia bwana uende, Mungu akujalie ufike salama.
Sawa sawa.
Nimefika salama. Lakini mimi niseme tu kwamba hii ni kazi ya Yarabi nafsi.
Ndio.
Nimejifanyia mimi.
Sawa.
Kwa hiyo na wao wanatakiwa wafanye kwa niaba ya wao.
Ndio.
Kwa hiyo pale itakapotokea fursa basi washiriki. Haya waliyofanya yanabaki Tabora.
Sawa.
Lakini kule kwetu na sisi tunatakiwa tufanye, tuache alama.
Okay.
Hii alama ni ya Tabora kama mkoa. Umeshaona? Lakini sisi kama kijiji tunaweza tukafanya na tukaacha alama.
Mashallah.
Sisi kama kata tunaweza tukafanya na tukaacha alama.
Mashallah.
Halikadhalika mkoa na hivyo hivyo. Sisi tunatakiwa tushikamane. Uislamu ni mfumo kama vile unavyoona jeshi.
Sawa.
Jeshi kuna askari yuko pale, kazi yake ni kuhakikisha kwamba anayepigana vita anapata maji ya kunywa.
Sawa.
Huyo saa nyingine hata kutegua bomu hajui. Kwa na Uislamu unatakiwa tuwe hivyo. Sio kila mmoja lazima uwe imamu. Unatakiwa uwe muadhini, uishie kwenye uadhini wako.
Sawa.
Mchota maji uishie kwenye uchota maji wako. Kwa na haya kuna wale wanaweza kudraft masuala haya ya kielimu ya kishule, basi wapate fursa. Shukrani inshallah.
Nikushukuru sana, uendelee na kazi inshallah.
Amin, amin.
Ongeza ufahamu.